Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike kwenye usomaji wa magazeti ikiwa leo ni siku ya Jumatano Oktoba 11. Kumbuka hii ni meza magazeti. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Pembeni yangu hapa Yusuf. Ameamka salama kabisa.
Kwa vizuri kabisa.
Betha Mswaga binti Kigoli pia yuko salama, yuko poa. Yeye ni kwenye upande wa michezo. Habari za michezo, lakini kule ni Leila Mary, naye unamuona tabasamu lake linaonyesha kabisa yuko poa kabisa. Nami na magazeti matatu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Mwananchi. Kwenye upande wa michezo Betha.
Kwenye upande wa michezo kama ilivyo kawaida na magazeti mawili, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport.
Sawa, kwa kuanza nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nasema Majaliwa agiza vijana wawe wabunifu. Habari zaidi kurasa wa 7. Habari nyingine, wanaume vunjeni ukimya kuzuia afya ya akili. Habari zaidi ni ukurasa wa 3. Habari nyingine nasema Mloganzila kufanya upasuaji kuongeza matiti na makalio.
Mm.
Habari zaidi ukurasa wa 7. Bana huko kuna kuongeza. Kama unataka kuongeza matiti ama kuyapunguza basi Mloganzila.
Hiyo kwa lugha ya kitaalamu wenyewe wanaita cosmetic surgery.
Surgery. Surgery
Ndio inakuwaje?
Yaani cosmetic surgery ni kwamba ni operation kama operation zingine, lakini yenyewe inakuwa ya kutengeneza mwili
ya kutengeneza mwili. Mwili.
Shape yani una
kama hivyo matiti na makalio.
Yaani mwili tu.
Na siku hizi ni hapa Tanzania ndo sasa hivi
Ime
Yaani ndio imeingia.
inaingia sasa hivi. Ndio imeingia sasa hivi. Lakini nchi zingine za wenzetu huko ni kitu cha kawaida, yani ambacho kipo tu.
kawaida.
Kuna clinic maalum unaenda, leo sitaki mkono wangu kaa hivi, leo sitaki titi langu likae hivi, leo sitaki makalio yangu yakae hivi, sitaki paja langu likae hivi.
Na habari njema ni kwamba tushazoea kuona watu wanaenda Uturuki.
Na ni kitu ambacho kipo. Mm. Eh.
Kwa sasa hivi yani ni hivi tu yani.
Lakini shida ya hii kitu, utakapoanza tu kutengeneza, ujue ni kama gari yani au engine ile unatakiwa kila saa ufanyie service, kila saa
Inatakiwa lifanyiwe service.
Na Leila hapo labda pengine unapokuwa unapasuliwa si wanakata kata vitu
ufanyie service.
Hapana,
wakati
Kuna za aina tofauti.
kuna kipimo maalum ambacho kinaitwa endoscopy. Yaani hicho wanakiingiza kwa mfano kwenye sajili, labda tumbo lako ni kubwa, nataka kupunguza utumbo.
Mm.
Hawakufanyia upasuaji, yani ni upasuaji ambao ni wa kisasa zaidi.
Kuchu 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 kuchu.
Wanaingiza tu mitambo, yani wanaingiza tu mitambo pale inafanya kazi na kupunguza tumbo wenyewe mwisho wa siku.
Mm. Yaani ushawahi kuonaga ile kama sijui wanaozibua choo au wanaozibua, yani kama kitu
Yaani inasafisha ndani kwa ndani.
ushaona, yani kitu kinadumbukizwa hivi hicho anachosema ya kipimo
Lakini nimefikiria sana kwa sababu ni miongoni mwa habari ambazo zimekuwa zimeenda sana siku ya jana, lakini nilitamani wazungumzie pia na madhara kwa sababu
kinatoboa toboa. Mm. Mm.
Madhara yake
Mm.
lakini mpaka
ya kufanya hivi vitu.
Mpaka wataalamu wamegundua hivyo, sidhani kama itakuwa ina madhara ya kusema yani itamdhuru mtu kiasi hicho.
sasa hivi lazima sasa watuambie sasa ni madhara gani sasa tunafanya hivi, lakini madhara yake ni haya na haya na haya.
Lakini pia yani labda makalio na matiti yana faida gani yani kwa mtu, yani kiasi mpaka yakabuniwa vitu kama hivi vikaja vije kutengeneza watu makalio na matiti.
Na siku zote ukishasikia tu makalio maana yake yanamuhusu mwanamke.
Of course, yeah.
Mwanamke na hata
Na macho ya mwanaume siku zote yanavutiwa na kuona.
Mm.
ni urembo yani kwa mwanamke huo ni umaridadi yani furaha
Wanasema yani mwanaume ana
Kwa hiyo hii tunaiweka upande gani, wa upande wa afya au upande wa nani?
yake.
hii kuna upande wa afya, lakini pia hapa kuna masuala ya urembo kama ambavyo amesema Betha.
Wa urembo.
Yani unajua mwanaume wakati mwingine unaona tu unaweza kukuta mwanaume anashangaa na anaweza akaacha shughuli zake.
Mm.
Anashangaa, anaangalia tu, unajua anavutiwa namna kumuona tu mwanamke.
Anaangalia tu
Alafu na mwanamke pia anapenda sana
Yeah. Anapenda
Lakini huoni kama huo unakuwa kama utumwa?
kuangaliwa hivyo na mwanaume.
Yaani kwa nini uhangaike kutengeneza hivyo kwa sababu eti
Utumwa wa vipi sasa?
Yani mmoja,
Ndio wanawake wa sasa hivi
umwache mtu akuangalie?
yani
mlipofikia.
Sasa
wanawake
Ndio mlipofikia.
dunia ndio iko huko yani.
sio tu wanawake, dunia ndio imefikia huko. Yani sio tu, alafu mbona mimi nimeshaona vitu vingi sana. Sio tu shape labda na matiti. Kuna mwingine mpaka dimples, anachonga lips, anatoboa, yani anatoboa.
Anaenda kutumbukiza vitu. Ana vibinya vinaingia huko.
Mm.
Vinaingia, mwingine mpaka lips, umeona? Kwa hiyo furaha ya mwanamke yeye ni chombo, ni ua, anataka kushine.
Lakini mi naona ni utumwa. Yaani mi naona ni utumwa, alafu pia naona ni yani ni hali fulani ya kutokujiamini, insecurity wanasema.
Sawa, Leila. Na habari nyingine inaandika nasema Samia kumradhi. Habari nyingine nasema Samia aitoa PhD yake kwa mabinti vijijini. Awataja pia CCM wa Tanzania, awatangulizi.
Watangulizi wake, asema Tanzania India nchi zenye historia iliyojaa urafiki, undugu. Habari zaidi ukurasa wa pili.
Unapozungumzia hiyo PhD ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa na Chuo Kikuu cha India, ni miongoni mwa degree ambazo pengine yeye kama yeye ameichukua kwa ukubwa mno na ameenda mbali zaidi kutengeneza inspiration kwa mabinti ambao pengine wana ndoto za kuja kufika pale yeye alipo, na ndio maana PhD yake ameelekeza moja kwa moja kwa wapambanaji wote wanawake ambao wana ndoto za kuja kufika sehemu fulani.
Na kwa habari picha ni
Lakini pia hakwenda mbali zaidi kuonyesha, unajua kuna ukipewa kitu unakuwa binafsi kama, lakini Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kutuheshimisha kusema kwamba hii sio ya kwangu mimi, hii ni ya Watanzania, ni ya wote.
Ya wote.
Kwa hiyo ni bado anazidi kuonesha kwamba ni kwa namna gani ni mzalendo katika nchi yake, kwa sababu angekuwa mwingine akisema mimi nashukuru familia yangu basi basi, lakini yeye ameelekeza moja kwa moja kwa mabinti, kwa kwamba anataka wale mabinti wafike alipofika na ikiwezekana waende mbali zaidi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Na kingine Yusuf hapo tukiangalia yeye ni mwanamke wa kwanza.
Of course.
Yaani tangu waanze kutoa hiyo ni mwanamke wa kwanza kupokea hiyo PhD.
PhD ya heshima.
Na mpaka sasa wamepokea watu wawili mpaka sasa.
Kwa hiyo ukiangalia katika mafanikio ya mwanamke anakuwa anapitia vikwazo vingi sana ukilinganisha na mwanaume mpaka kufikia kwenye mafanikio.
Yani kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, hiyo ni message inatoa. Yaani hapo ni kama kaujumbe fulani katoa.
Na pengine pia India watakuwa wametambua mchango wa Mheshimiwa Rais Dr.
Ya, hakika.
Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo kwanza ni mwanamke mama, lakini analiendesha li nchi
Kabisa.
Ana
Kama
likubwa
gurudumu, ni
Tanzania.
Tanzania, ambapo Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa
gurudumu.
Visiwani ya.
pamoja yeye anaongoza, lakini ingawa kule visiwani anasaidiwa na mwenzake yuko pale pia anamsaidia, lakini ndio maana wanapokuwa wanatoa vitu kama hivi wenzetu wanaangalia vitu vingi sana.
Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kabisa.
Sana.
Basi sawa, nimalize na habari hiyo. Na habari nyingine nasema Dr. Mwinyi ataka utangazaji ujenge uchumi.
Kabisa.
Na habari nyingine umeelewa hapo eh?
Jana kwenye
Kabisa, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na baadhi ya watangazaji ambao unajua mtu anajua kwamba mimi na talent anafanya tu, lakini afahamu kwamba utangazaji lazima uwe upitie sehemu moja mbili tatu ili ujue unakuwa na vigezo vya utangazaji.
Sure.
Na unakuta mtu labda amekaa kwenye screen anafanya kipindi, lakini ukiangalia mavazi aliyovaa haimitate culture ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Dr. Mwinyi amepigia vizuri, lakini pia mbali na hilo alizungumzia kuhusiana na siku ya jana ya
Hii nilikuwa kwenye mkutano wa mkutano wa
Yaani ujenge
mkutano
saba.
uchumi, yani maana yake huyu nilichomuelewa Dr.
wa saba 30.
Mwinyi anasema yani kwamba ukiwa mtangazaji haimaanishi uwe tu mtu wa kawaida, yani ufe tu, yani uwe tu mtu ambaye
Kabisa.
Hueleweki.
hata sehemu yako tu ya maisha haieleweki. Kwa hiyo anasema unataka ujenge uchumi uwe na kipato, uwe na mazingira, maisha mazuri, uwe unaweza kujiendesha hata wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ndio tafsiri yake. Lakini habari nyingine anasema balozi wa Tanzania Israel wako salama. Ni baada ya kutoka habari ile ya Watanzania wawili kuonekana kwamba hawaonekani.
Wawili wale ambao hawaonekani
Balozi wetu kutoka
Kwa hiyo wamepatikana au vipi? Au
hawajapatikana mpaka sasa, lakini wanasema wao wengine wako salama na bado hawajawapata.
awali wengine wako salama. Lakini ripoti ya wale wawili ambao waonekana, okay.
Bado haijakamilika.
Lakini pia anasema hataki kutoa ufafanuzi kwamba labda pengine wamekufa au wako wapi, hapana.
Mpaka wanathibitishwa.
Watapata hiyo, lakini huo ni wakati mgumu sana.
Anasema anaamini labda kwenye kukimbia kimbia kule kuna sehemu watakuwa wamejificha.
Wamejificha. Ni wakati mgumu sana unapokuwa unajua kama ndugu yangu sijui amekufa au amepotea.
Maswali kama hayo lazima atakuwa.
Yaani maswali kama hayo ni magumu sana, na ndio maana hata kuna kipindi fulani kulikuwa kuna ajali ya meli MV Spice kama unakumbuka. Kuna mtu aliwahi kupotea, watu wakajua amekufa, kumbe yuko hai. Alishaokolewa sijui na upande gani huko akapotea
Sawa sawa.
Lakini hata siku ya jana kuna video imekuwa ikisambaa sana ikionyesha baadhi ya watu ambao ni wakitolewa kwenye unajua mashambulizi yanayoendelea, kuna baadhi ya magorofa yanakuwa yanadondoka, so kuna baadhi ya
akaenda vingine.
Yeah.
video ambayo imekuonyesha kwamba watu wakitolewa kwenye vile vifusi ambavyo
Wanakuwa
Inasikitisha sana.
inasikitisha sana.
wamefunikwa kwenye tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wanapitia majanga na matatizo makubwa au ya vita.
Tunawapa pole sana.
Naamini Mwenyezi Mungu atawavusha salama.
Amin.
Habari nyingine, mahojiano maalum, sema Profesa Mahalu ataka mjadala mfumo wa elimu. Basi kwa habari hiyo na nimalize na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ni kamate gazeti lingine gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema mchezo mchafu wauzaji mafuta, malori yatumia siku 5 kusafirisha nishati hiyo umbali mfupi.
Tanzania.
EWURA yafungia vituo 9. Habari zaidi yaendelea ukurasa wa pili. Kamata nakala yako basi uweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Samia aweka rekodi mwanamke kupewa shahada ya udaktari. Ni habari ambayo tumetoka kuisoma hapa kwenye gazeti la Habari Leo.
Tushazungumzia tayari.
Habari nyingine nasema waziri wa elimu aijibu Chadema hoja uhalali mitaala mipya. Na kwa habari hiyo basi ni unataka kuzungumza kitu
Lakini David, nikurudishe, nataka nikuambie tu kitu kimoja. Miongoni mwa nchi yenye mila za kukandamiza wanawake, wenye historia ya mila kukandamiza wanawake, India ilikuwa inaongoza. Lakini sasa hivi tunaona mabadiliko yanaenda mbele.
Kivipi yani?
Kulikuwa kuna mila na desturi nyingi sana ambazo zilikuwa zinamkandamiza mwanamke India.
Kama mfano
Mfano, ukiwa mwanamke mjane unaambiwa kwamba ni sawa sana na mtu ambaye umeshakufa.
Yeah, yani unavaa manguo ya ajabu, yani nywele hazieleweki.
ukiwa mjane
Ndio.
yaani kwamba haupaswi kupata mwanamume mwingine
Kuna na kuna vitu vingi sana, yani unakuwa nyuma, yani ni hivyo tu.
Na hata matunzo yani unawekewa mipaka yani.
Sasa
na
Kwa ni nchi
wamepiga tu kwa sababu mpaka kuja kuwa na rais mwanamke nao sio kitu kidogo. Nao wamepiga hatua kubwa sana.
na wakati huo yani siku zote kwa India mwanamke ndo anakuwa anachukua, yani tuseme nini, jukumu la kosa lolote likifanyika. Hata wewe David ukifanya kosa, mke wako ndo atakuwa, yani mkiwa katika ndoa labda kwa mfano, we mke wako ndo atawajibika.
Anawajibika.
Yeye ndo mwenye makosa. Na mila nyingi nyingi ambazo
Na ile pale wanasemaga mwanamke ndo analipaga mahari kwenye ndoa.
lakini
India ndo iko hivyo mpaka leo
mwanamke analipa mahari.
kwa mwanaume.
Hiyo ni mila, lakini yani sio sana sana kukandamiza, lakini kulikuwa kuna mila nyingi ambazo nyuma zilikuwa zinakandamiza.
Zilikuwa kandamizi nyingi sana.
Hata hivyo kuozesha labda binti akiwa mdogo kwa lazima na hatakiwi kugoma.
Binti mdogo. Yani hiyo ni India, hiyo ni tatizo sana kwa wanawake, ni mtoto mdogo anaozeshwa.
Sawa, basi habari nyingine kurasa 19 anasema operation ya kurekebisha maumbile yaja. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila inatarajia kuanzisha huduma ya kurekebisha
Betha vipi?
Mimi mwenyewe najipanga,
maumbile.
Tutaenda?
Vipi wewe unakurekebisha nini?
mimi mwenyewe
Tutaenda au
Kwa sababu hapo wanachagua matiti yawe makubwa au matiti yawe madogo, makalio yawe makupwa au makalio yawe madogo.
najipanga. Mimi nataka ni au size kidogo.
Sema na hii itasaidia kwa sababu unajua juzi kulikuwa kuna story ya kwamba wale watoto wawili wamefariki kwa kuongezewa matiti, walipewa dawa za kienyeji zile kwa ajili ya kuongeza matiti. Kwa hiyo nadhani hata ile itapunguza baadhi ya vifo ambavyo ni vya kujitakia.
Yeah.
Wewe unapewa miti shamba eti bana Betha, chukua bana ongeze matiti kidogo ili uolewe. Kwa hiyo
Ili uonekane mkubwa mkubwa.
wasogee Mloganzila pale.
Sawa, basi kwa habari hiyo mimi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nimalize na gazeti la Mwananchi. Nalo naandika nasema mbunge atoa ushuhuda alivyojinasua kwenye tatizo la afya ya akili. Mikoani. Wakati dunia inaadhimisha siku ya afya ya akili, mbunge jimbo la Mbagala CCM Abdalla Chaurembo amefunguka namna alivyowahi kupitia changamoto hiyo baada ya mkewe kufariki. Yani mke wake
Unaona afya
Miongoni mwa sababu
alipofariki
akili, yani afya ya
hizo.
akawa kama kapagawa.
akili ni kitu ambacho kinaweza kumpata mtu yoyote, hata kama ni msomi wa kupita kiasi, hata kama una
Mtu yoyote
Kwanza.
madaraka, hata kama una chochote, kwa sababu stress inaweza kusababisha, yani afya ya akili inaweza ikawa ni kitu kidogo sana.
kidogo sana.
Ndivyo ukiambiwa chochote wewe dakika mbili umelia, kumbe ni afya ya akili.
Au unakuwa tu mtu mwenye hasira nini,
Ukiambiwa kitu na mwenye hasira wewe, yani ni
Yaani sometimes unakuwa yani kama
paniki.
jambo, lakini inatakiwa elimu itolewe katika jamii.
unazubaa, yani unakuwa tu umezubaa hivi.
Imekuwa mtu akiwa na tatizo la afya ya akili au kwa namna yoyote ile, huwa wanafanya kama vile kumnyanyapaa, wanaita stigma, wanakuwa wanaunyanyapaa huyu hivi, yani wanaweza
Wanakumtenga, kumtenga.
Yaani kitu kidogo tu nini.
kukutania. Yani sisi sisemi kitu kidogo, nasema katika jamii swala la afya ya akili hawalipokei vizuri, kwa sababu mtu yani kushajenga unyanyapaa. Mtu anapokuwa na tatizo hilo anaonekana, yani anaweza akataniwa, anaweza akatengwa, anaweza akafanywa chochote.
Wanamtenga. Na unaweza usishirikishwe vitu vya maana, kwa maana akijua kwamba huyu ana tatizo la akili.
Na unapozungumzia afya kitu weke vizuri kwa watu ambao wanatazama hivi sasa magazeti kutoka Manara TV, ni ule utimamu wa ubongo wa akili. Na usikute hata sisi kati yetu hapo watu wanne kuna mmoja wetu ana afya ya akili, ana changamoto ya afya ya akili.
Okay. Inawezekana.
Yani unajua yule mtu unaye lakini hujijui shida yake ni nini.
Yaani mimi niliwahi kuambiwa eti ukiwa unatembea huku unaimba, eti nao ni afya ya akili. Yaani unaimba zako nyimbo yako.
Of course, yani kuna unaimba kwa sababu una sababu za kupelekea wewe uimbe, sio bure. Au unakuta mtu amekaa anaongea mwenyewe.
Kwa hiyo yani hata kuimba.
Wakazi wengi wa Dar es Salaam baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wengi baadhi yao lakini wanaweza kuwa wanapitia changamoto hiyo.
Inasikitisha kwa kweli.
Kama unakumbuka tuliwahi kupitia katika janga la mabomu hapa.
Yeah.
Kuna Mbagala lakini pia na Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Hiyo watu wengi iliwaathiri kwa sababu unajua sisi Tanzania vitu kama mabomu, risasi na nini Havijazoeleka.
Hatujazoea.
Ukiona kuna milio ya risasi unajua basi kuna jambazi amevamia sehemu fulani, aidha benki nini anaiba.
Mm.
Kwa hiyo maaskari na majambazi wanajaribu
Na afya akili inaanzia wapi David? Ni pale ambapo
si kwenye ile kitu, yani unakuwa unapokea kitu ambacho kitakaa kwenye akili yako, alafu itakuwa kama inajirudia, inaleta uoga ile.
Distraction.
Let's say mabomu yalitokea Mbagala pale.
Inakupa stress
Kuna watu ambao nyumba zao zilipata athari moja kwa moja.
Mbagala
Kwa hiyo tayari mmoja ameshakuwa yani
athari
Stress.
traumatized tayari kwamba sasa hii inakuwa vipi?
ameathirika kiakili,
Mbona na ndio vipi?
Mm.
Kwa tayari
na
kujiuliza uliza,
hao watu tunawapeleka wapi?
anxiety nyingi.
alinusurika na kifo, unajua mambo mengi.
Mm.
Yani tayari changamoto kabisa.
Kwa hiyo inakuwa inajirudia rudia. Kwa hiyo lazima jambo kama hilo linajitokeza. Siasa, nikwambie mama, ukicheka na nyani
Mhm.
Mm.
Utavuna
watakuchia mabua.
Utavuna mabua.
mabua.
Kwanza nikupe hongera kwa kujitoa kimasomaso kutupigania Watanzania kama kuku anaofanya kwa vifaranga vyake.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Unanikumbusha kuku tuliyekuwa naye wakati nasoma shule ya msingi.
Mm.
Alitaga mayai 12 akayatoa yote, tukawa na familia bora ya kuku.
Ile aliyataga hapo akatoa yote.
Eh.
Sijajua ina maana gani
Hii ni
Eh.
Ni
makala hii.
siasa
makala,
Hakika maneno
hii.
makala.
hii.
Nikwambie mama, ukicheka na nyani
Eh.
Utavuna
watakuachia mabua,
Utavuna mabua.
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 watakuachia mabua.
Eh, ni kweli.
Ukija utavuna yani
Nafikiri huyu
Ni neno hilo.
manake.
anaambiwa Mheshimiwa Rais hapa
Eh.
Ya.
kwenye masuala ya siasa haya.
Ndio.
Na hiyo ni makala hiyo.
Kwa hiyo kuna tahadhari kama inatolewa hapa kisiasa.
Eh.
Yani maana yake ni kwamba huyu kwenye makala yake siisoma, lakini mlengo wake unaonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wanaonyesha kwamba yani wana mtazamo wao ni kwamba mama bado afanye kazi, lakini akikaa ukipewa kile kitu ndani ya sekunde moja
Mm. Usifumbie macho baadhi ya vitu.
Viatu vyake huwezi kuvivaa.
vizito sana, huwezi kuvivaa.
Anakuambia kwanza nikupe hongera kwa kujitoa kimasomaso kutupigania Watanzania kama kuku anaofanya kwa vifaranga wake.
Kama kuku. Eh.
Unanikumbusha kuku tulikuwa naye wakati nasoma shule ya msingi.
Mm.
Alitaga mayai 12 na akayatotoa yote.
Mm.
Tukawa na familia bora ya kuku.
Mm.
Kwa maana yake hizo kuku zikazaa nyingine nyingine nyingine, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo kuku alitaga na nini? Kwa hiyo mtazamaji, ukitaka kupata habari hiyo basi tembelea ukurasa wa 16 gazeti la Mwananchi.
Mm.
Habari nyingine nasema vita vya Israel Hamas mateka hatarini, huku anaonyeshwa sura ya kiongozi wa Hamas Yahya Ali Sinwar, lakini huku Yahya Ali Sinwar. Unajua majina wenzetu haya kidogo unatakiwa uwe madrasa kama Leila pale.
Majina lazima uwe umepita madrasa.
Na huku mwingine anasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Huku kushoto na kulia unaona namna ambavyo wametolewa kwenye picha, vyuma vinaumana huku, vyuma vinaumana, wakubwa
Kulia.
Unajua David, siku ya jana miongoni mwa vitu ambavyo ni miongoni mwa habari ambazo zilisambaa sana ni pamoja
wanapigana.
Mm.
na wana Israel kujutia maamuzi ya kuwaua wanamgambo wa Palestina, na kwa sababu kuna baadhi ya Waisraeli wako mateka, kwa hiyo wale wa Palestina wanasema kwamba watu tutawanyonga.
Yeah.
Yeah.
Ndio wameandika hapa wanamgambo wa Hamas watishia kuwaua endapo majeshi ya Israeli yataendelea kurusha makombora kwenye ardhi yao.
Yeah.
Mm.
Vifo vimefikia 1730 Watanzania waliopotea hawajapatikana.
Inasikitisha sana.
Balozi aeleza matumaini. Habari zaidi ukurasa wa 22 amesema
Inapatikana.
Mm.
tuendelee matumaini, tuendelee kusubiri,
Matumaini yapo.
Siku zote.
tusitoe taarifa ambayo hatuna uhakika
Mm.
Ikazua taharuki
nayo.
Lakini sasa hii ndio wakati wa jamii hizi za kimataifa na hizi organizations za kimataifa zijaribu kutafuta suluhu, kwa sababu sisi tu katika, kwa sababu tulishaondoka huko kwenye mambo ya vita vita, mpaka hizi taasisi za kimataifa zilianzishwa ni kwa sababu ya mambo ya vita. Tulishaondoka, tumekuja kwenye mambo ya biashara na kukuza uchumi, lakini sasa turudi tena kule kwenye vita, tujaribu kutatua hili jambo kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha.
na wasiokuwa na
Sema
Kwa hiyo hapo
hatia.
na nilikuwa nawaza hapo hapo, unaambiwa kwamba hivi vita ya Israel na Palestina huwa vikizidi sana ni wiki 4.
United Nations Security
Na okay, wiki 4, mwezi mmoja.
Vikizidi sana ni wiki, ila ya vikienda mpaka miezi 3 hapo tutakoma, tutakaa sawa.
Sasa kule kama Umoja wa Mataifa kule kuna ile Security Council, wanatakiwa waje na jambo na suluhisho, wafanye kitu gani ili jambo liishe, kwa sababu watu wanapoteza maisha.
Kabisa.
Sawa. Habari anasema Matinyi awatoa hofu wanahabari. Dar es Salaam, serikali imesema vyombo vya habari binafsi na waandishi wa habari wa kujitegemea waendelee kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na kutoa ushirikiano kwa serikali.
Mm. Mm.
Habari zaidi ukurasa wa 4. Na nafikiri labda pengine wanajaribu kuwapa matumaini, kwa sababu kuna habari nilisoma na nilimsikia baadhi nani mmoja kiongozi anasema katika sekta ambayo inaumia hivi sasa ni sekta ya wanahabari.
Kuna afisa habari alitoa tamko. Mm. Ndio. Kiongozi. Mm. Ni
Sana.
Asilimia 98 wanahabari wengi hawana ajira.
kweli.
Na wenye ajira wengi wanajitolea makazini kwao.
Hawana mikataba.
Hawana mikataba, wanajitolea.
Ukiangalia
Pesa hawana.
Nikwambie kitu. Sasa hivi hii tasnia yote ya habari imebadilika. Kwanza tukiangalia pale mwanzo ilikuwa watu wanasubiri gazeti, wanasubiri TV.
Yani kweli.
Ili itoe taarifa kwa watu wote, masikio yote yanaangalia hapo. Lakini sasa hivi hata mimi naweza nikaamka tu asubuhi nikaanzisha tu hapa Instagram yangu, hii ndio itakuwa natoa taarifa, watu wakawa wanafuatilia taarifa.
Wanakuta saa 2. Yes, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ile audience au wale watazamaji wanapokuwa wanahama upande mwingine, hii tasnia ya habari inakosa fedha, inakosa matangazo, inakosa nini, kwa hiyo inakuwa inayumba. Lakini sio hivyo tu, unakuta hata katika upande wa labda tuseme sio tu watazamaji, unakuta sasa wale watu ambao sasa wenye media sasa hivi inabidi atafute labda msanii, mtu ambaye anafuatiliwa ndo akae kwenye kipindi.
Yes, ni kweli.
Ile profession inashuka.
Na pia anapomtafuta pia kuna hela anatakiwa atoe.
Yaani unachozungumza
Atoe, yafu ile profession, yani professionalism inashuka.
inaondoka, inatoka,
Ikishashuka manake quality, ubora wa hii tasnia unaendelea pia kushuka.
Kushuka, ya.
Kwa hiyo inapunguza ile umuhimu wake.
Kwa hiyo maana yake unasema teknolojia pamoja na digital
Tu hatujaenda nayo sawa.
imeua sana hii habari, tasnia ya habari.
Tasnia ya habari.
Imeua, lakini pia imechangia jamani.
Imechangia kukuza au?
Usiue kabisa, yani imechangia kwenye kutoa
Yaani positive way na kuna positivity na negativity.
Anapozungumza Leila anasema ile urahisi wa habari kupatikana kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii ndio imeshusha sana ile wamiliki
Yeah. Digital imechangia.
Thamani.
wa vyombo vya habari kumiliki pesa ili kuwalipa waajiri wao.
Mimi nachokifikiria, unajua teknolojia inakujaga na positive na negative impact.
Waajiri wao.
Sawa, sawa.
Kuna haja kama wamiliki, kwa mfano mainstream magazeti kama hivi, yani sasa hivi hata mtu kukaa kusoma dakika 20 magazeti ni kazi, lakini mtu akikaa kwenye Instagram yake anaona kabisa hizi yake na hiki.
Of course, zipo positive.
Kwa hiyo
Asa akishaingia huko, huyu mwajiri mwenye mmiliki wa chombo anaingizaje fedha?
Sisi tunazungumza na kwenye upande
Ndio kitu ambacho anakizungumzia Leila.
Na ndio shift kwenda kwenye teknolojia inapofuata. Kwa nini unania kama kuingizia pesa? Nenda kwenye teknolojia ilipo.
Na ndio inapokuwa ngumu sasa hapo.
Na ushindani unakuwa mkubwa zaidi.
Sawa, basi tumwache Yusufu, yeye pengine ana maoni yake binafsi zaidi. Na sema sheria adhabu ya kifo ya gawa wadau Dar es Salaam, wakati serikali ikieleza ipo tayari kupokea na kufanyia kazi mawazo kuhusu adhabu ya kifo, wadau wametofautiana kimtazamo kuhusu adhabu hiyo.
Adhabu ya kifo bwana
Jana ilikuwa
Adhabu ya
iendelee.
maadhimisho rasmi jana siku.
kifo, watu wananyongwa.
Wanyongwe tu. Kuna kesi zingine kabisa unaona huyu mtu bora tu anyongwe.
Wewe unapitisha, ona sawa, wote kwa kwenye upande wa bora hii adhabu iwepo.
Bora iwepo, mimi niko upande huo.
Yusufu,
Ila mimi kwa upande wangu mimi kuna ule msemo unasema kwamba usimhukumu mtu kabla hujahukumiwa, si ndio?
Kuna makosa na makosa unasema kweli mtu ana haki anyongwe.
sawa.
Jana tarehe 10, jana ilikuwa tarehe 10, ilikuwa ndio siku sasa ya kupinga adhabu ya kifo duniani.
Tarehe 10 leo tarehe 11.
Jana ilikuwa maadhimisho, ndio maana tumeona tu habari.
Sawa.
Lakini kwa upande wangu mimi naona sio sahihi.
Wewe unapinga hii.
Mimi napinga adhabu ya kifo.
Hutaki adhabu ya kifo iwepo.
Kwa nini sio sahihi? Kwa nini sio sahihi?
Kwa sababu mimi nachokiamini kwamba leo umenitendea mimi ubaya. Sifikiri ubaya ulinitendea mimi nikurudishie wewe. Kunitendea ubaya mimi nitakutendea wema. Kwa adhabu ya kifo yani bado, yani ukija kwenye human rights abuse pamoja na adhabu ya kifo, yani pale unaendelea human rights.
Betha, upande wako? Adhabu iwepo au iondolewe ya adhabu ya kifo?
Kwa upande wangu mimi naona iondolewe, niko sahihi na Pablo.
Of course, yeah.
Yaani kwamba nyinyi lakini Leila peke yake.
Sisi tu mimi ndo ninasema watu wauawe.
Leila ni mrembo, Leila ni ana muonekano mzuri, lakini hapa anasema iwepo.
Mkatili lakini.
Iwepo.
Kwa sababu sio wote wenye makosa, yani unajua mtu akasingiziwa afu kapewa, yani ukasingiziwa kosa kwa moyo kunyonga.
Yaani kama
Maana yake
Haiwezi. Kesi ya kunyongwa haipelekwi hivyo. Haipelekwi hivyo tu kwamba mtu hana makosa, itakuchukua hata miaka mitatu, miwili, hata minne mpaka ije kupatikana conclusion.
bana all in all sisi hatukubali. Mimi kwa upande wangu sikubali adhabu ya kunyonga.
Sawa, habari nyingine nasema mganga mkuu Moshi akutwa amekufa gesti. Moshi, mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Moshi DMO mkoani Kilimanjaro Dr. Alex Kazula amekutwa amefariki dunia kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo manispaa ya Moshi. Betha, mbona kama umecheka?
Akipasha hiyo, akipasha hiyo.
Hii ni habari ya kifo, lakini Betha umecheka Betha.
Sio inasikitisha kwa kweli.
Mimi ni yani sio kwamba nimecheka kwa maana eti imenifurahisha, yani
Nyumba
Nyumba ya wageni.
nyumba ya wageni.
iko mkoa
Kwani nyumba ya wageni wewe umehisi nini?
Mganga mkuu.
Yaani wewe umehisi nini nyumba ya wageni?
Yaani kwanza hiyo nyumba ya wageni iko mkoa gani na yeye anaishi mkoa gani?
Na maswali ya kujiuliza haya.
Yeye anaishi mkoa gani na hapo alipo hiyo nyumba.
Anaishi mkoa wa Kilimanjaro, Moshi.
Na nyumba ya wageni, na nyumba ya wageni.
Kilimanjaro.
Nyumba iko huko hapo Moshi pia.
Kwa hiyo mganga mkuu yeye hakai, hana kwake.
Inawezekana
Mganga mkuu hana. Tunaulizana, sisi tunalizwa, tunawaza.
Yaani unajua tunaweza tukacheka kwenye huzuni, lakini hii imezua maswali.
Sisi tunawaza.
Taharuki.
Kwa nini?
Lakini mimi niwaambie, Huyu ni binadamu.
Of course.
Mm.
Hiki ni cheo. Yeye ni mganga mkuu.
Mm.
Lakini akitoka kazini ana majukumu yake mengine.
Ndio.
Ah, okay.
Mm.
Lakini hii pia inaendeleza ile hali ambayo tunasaliti sana familia zetu. Hatujui yeye
Huyu kauliza swali
Yeah, hatujui.
alikuwa anafanya nini.
zuri sana huyu.
Mm.
Hatujui alikuwa anafanya nini, tusihukumu.
Hatujui alikuwa anafanya nini.
Mm.
Sababu yeye amekutwa amefariki akiwa yeye mwenyewe.
Na nani?
Unaweza kuta akachelewa kutoka kazini akaamua
Kuna taarifa
Unajua
kupita.
zinaonyesha kwamba alikuwa na wageni.
kuna watu wengine hawapendagi
Alikuwa na wageni.
David Felicia.
buguza. Labda pengine baba familia unakuta nyumbani kidogo makelele, migogoro ya hapa na pale, watoto ni wengi, kwa hiyo unakuta mimi na
Mm. Mm.
Hebu imagine David Felician.
kisenti changu hapa, ngoja nipitie hapa nichukue rumu, nikatulie sehemu kwanza nilale.
Ni kweli nimeshajua kitu kimoja. Kwa mfano wakati mimi nakuwa nikiwa mdogo, nyumbani kwetu sisi kulikuwa kunakaa watu wengi sana, mjomba, bibi, sijui nani, watu walikuwa wengi sana.
Yeah. Ndio. Makolokolo mandoo hapo
Kwa hiyo yani tulikuwa ni extended family.
Inaitwa extended family.
Kwa hiyo tunaishi wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna wakati fulani wazazi wangu walikuwa tunaondoka, tuko hapa hapa Dar es Salaam, lakini tunaenda sehemu kwenye hoteli tunapumzika, ni tunakaa, yani nilikuwa mdogo sana.
Utulivu unakoseka. Mnatafuta utulivu yani.
Na familia tuko na mama, baba na mtoto.
Lakini kwa mnalala huko huko.
Tuko tunalala huko wakati mwingine afu
Nyumba ya wageni.
Nyumba ya wageni.
tunarudi. Nyumba ya wageni ni hoteli.
Baba, mama na mtoto.
Sasa ni sababu
Lakini kwa
Mnatoka nyumbani. Lakini pia hata huyu mganga mkuu hawezi kujua na yeye
inategemeana na
ndio maswali ya kujiuliza sisi
kinachomuondoa
mazingira.
ni nini hasa ambacho cha kumpeleka mpaka yeye nyumba za wageni afanye ni nini?
yani kiini cha habari. Ukurasa wa 3 anasema mganga mkuu Moshi akutwa amekufa gesti. Anasema Moshi, mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Moshi DMO Kilimanjaro Dr. Alex Kazula amekutwa amefariki dunia kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo manispaa ya Moshi. Mwili wake ulikutwa kwenye nyumba hiyo siku ya kuamkia Oktoba 9 mwaka huu. Chanzo cha habari kimesema awali Dr. Kazula alionekana akiwa na wageni katika nyumba hiyo. Mkuu wa wilaya ya Moshi Kisare Makori pasipo kutaja nyumba hiyo ya wageni alisema mwili wa Dr. Kazula polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wanauchunguza mazingira ya kifo hicho kujua kimesababishwa na nini. Anasema kamanda wa polisi Kilimanjaro Simon Maigwa alisema wanawashikilia wanawake wawili kwa tuhuma za kukutwa na simu za daktari huyo. Umeona?
Wanawake tena.
Naomba tuishie hapo.
Wanawake hawa wawili
Mm.
Kwamba
wakutwa na simu za marehemu.
Kwa kweli
mtu akihitaji kuifuatilia habari zaidi afuatilie gazeti la Mwananchi.
Kwanza alikuwa na wageni katika ile nyumba.
Wawili.
kifo kina utata, kifo kina utata.
Mwanzo anasema hakusema na wageni wangapi, alikuwa na wageni.
Hivi na utatu.
Mm.
Lakini baadaye anasema kwa habari ya polisi anasema wanawake hawa wawili wanashikiliwa.
Wanawake wale wanashikiliwa. Huko akikutwa na simu za
Sisi tunapenda kutoa pole kwa familia ya marehemu, lakini
Na tuachie vyombo vya usalama na
fanye kazi yake.
tuachie vyombo vya usalama wafanye kazi yao.
sawa. Basi kwa habari hiyo mimi nimalize kwa upande wangu. Na gazeti la Mwananchi, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo.
Wa michezo.
Karibu.
Asante David Felician. Na kwa kuanza tuanze na gazeti la Champion, anasema Simba yaitikisa kambi Al Ahly, Waarabu washtuka, waizuia jambo hili.
Mm. Mm. Mm.
David Felician.
Namuona Robertinho hapo.
Simba ni siku 9 tu tumebakiwa na mchezo mkubwa kabisa Al Ahly, kama Watanzania
Naona mikakati imezidi kupamba moto. Mmebakiwa. Na
Ndio.
wazalendo tumebakiwa na siku 9 tu kuelekea katika mchezo mgumu kabisa,
Kwani hapo
Ndio.
mchezo mpya kabisa ndugu yangu
Eh?
kuna Watanzania wasio wazalendo?
Yusufu.
Hebu weka vizuri hapo, weka
Kuna wengine wanakosa uzalendo.
mwingine
Kwani hakunaga somo la uzalendo?
clear there. Lipo uraia.
Watu uraia, watu wanafundishwa uzalendo,
uraia.
Eh.
kuipenda nchi yao.
Eh.
Sawa.
Ndo
Lakini
Kwa hiyo ukiipenda Simba umeipenda nchi yako
wananchi hao.
no, uzalendo haulazimishi.
au? Eh.
Kuna mwingine anaweza akatona anaishi tu hapa,
Maana
Lakini sio mzalendo.
lakini yeye sio mzalendo, usimlazimishe.
Lakini wewe si mzalendo.
umetuchanganya.
Mimi ni mzalendo na nakwambia tumebakiwa na siku 9 kuelekea katika mpambano mgumu kabisa, ambapo Simba kwa mara ya kwanza anakwenda kufungua michuano mipya ya Super League Cup Africa.
Sawa.
Anacheza dhidi na taifa gumu Misri, Al Ahly, mabingwa wa klabu bingwa Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa.
National Al Ahly.
Marekebisho karabati bado unaendelea na Simba anakwenda kufungua katika mchezo. Habari nyingine,
Habari nyingine nasema Yanga yapewa nondo kuwamaliza Waarabu, mikakati mikubwa yaanikwa, Kigogo aitaja Simba, kazi inaisha da.
lakini Yanga pia na yeye atakuwa na wakati mgumu, ana mfupa mgumu dhidi yao wapinzani wa Simba.
Al Ahly.
Kwa hiyo Yanga nafikiri watatumia wakati mzuri katika huo mchezo siku ya Jumamosi
Kuangalia jinsi kuangalia jinsi
Kuwasoma vizuri wapinzani wao.
tarehe 20 watajaribu kuwasoma wapinzani, kujua wanatumia
Wanajipangaje?
udhaifu wao ni upi, uimara wao uko wapi, ya kuangalia.
wajipangaje, udhaifu wao uko wapi, ubora wao uko wapi. Kwa hiyo itakuwa na faida kubwa sana kwenye upande wa Yanga mchezo huu.
Yaani wana vingi, yaani kiujumla tuseme kwamba wana vingi vya kujifunza kupitia mchezo huu.
Ni advantage kwa upande
Mchezo huu.
Ya kabisa.
wao.
Yes, ni kweli.
Anasema mtambo wa mabao Yanga wapiga mkwara, beki la kazi Simba Al Ahly wagumu, lakini tunawapiga.
Mtambo ambao kwenye wali picha pia
Max Mpia Nzengeli
Maxi
fundi sana huyo.
fundi huyu
Nzengeli fundi sana.
Nzengeli.
hapa, taalamu wa kuchomekea.
Binafsi nawapongeza sana uongozi wa Young Africans kupitia President Engineer Saidi. Yeye ndio na wenzake wamehusika kwenye usajili. Si mchezaji ambaye alizungumzwa sana
No, Max. Sana
Akupewa brand hiyo
wakati anakuja katika usajili.
Kama alivyozungumzia Makudubela.
Lakini
kama Skudu Makudubela.
Maskudu Makudubela
Yaani
Makudubela.
rafiki yako sana wewe
hivi naomba mnirekebisha nikisema kwamba promotion ya Skudu ilikuwa ni kubwa sana kuliko na kiwango ambacho anakionyesha kwa hivi sasa, kuliko promotion ya Maxi na kiwango anachoonyesha kwa hivi sasa. Hiyo imekaaje?
yote inawezekana majibu, kwa sababu unaona kile ambacho kinaonekana kwa Max Nzengeli ni tofauti sana na Skudu Makudubela.
Na mi kwa kuongezea hapo, promotion ni kubwa aliyofanyiwa, lakini pia hajacheza mechi nyingi.
Makudubela.
Kwa hiyo tusimzungumzie kwa sasa hivi.
Lakini pia alipata injury,
Unajua nikwambie kitu, mchezo
Tusimzungumzie kwa sababu tayari alipata majeruhi, kwa hiyo bado yupo kwenye kiwango chake.
anajaribu kurejea majeraha, alipata majeraha,
Tumpe muda.
Tumesomana.
anajirejesha taratibu.
David Felician, mimi ninavyofahamu mchezo huu wa mpira wa miguu ni more psychologically. Kwa hiyo anapokuwa anampromote, ikimjengea confidence ndo the more anapoperform.
Ya.
Kwa
Okay.
Sawa.
sababu unahusiana sana na akili.
Yaani kweli kabisa.
Anasema Pacome Aziz Ki wabebeshwa zigo la kafu ili hapo bwana.
Pacome, Aziz Ki na hata viongozi wa Yanga pia wanajua kwamba hawa ndio wachezaji ambao tunatakiwa tuwategemee sana katika michuano
Kweli.
Tegemezi.
hii. Kwa hiyo wanapokuwa wamepewa majukumu makubwa kwa ajili ya kufanya mchezo huo katika michuano hiyo iwe rahisi kwao, ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni sahihi kwa kusema kwamba wapewa zigo.
Zito.
Wanategemewa yani kwa kifupi.
Sasa kwa kumalizia na habari kwenye gazeti la Champion, anasema kisa kugomea pambano, Mwakinyo akutana na rungu zito.
Na faida shilingi milioni 1.
Lakini Mwakinyo
Hii hapa habari picha.
Milioni 1 kaambiwa alipe.
mimi nilikuwa
Milioni 1.
Milioni 1.
nimetabiri kitu hichi kitakuja. Kuna siku nilikuwa nimekaa na wenzangu tu nyumbani nikasema Mwakinyo naona ni mtu ana sijui ni ana hasira ama yani sijui ni mjeuri au
Ni mtu
Ni
kitu gani. Yani ana
mwenye shida,
hulka yake, hulka ni hulka, ni hulka.
hasira nafikiri. Nikamwambia
Ana higo.
Yeah.
huyu ni kioo cha jamii, akiendelea kuonyesha hivi hasira hasira yake kwenye kamera, kuna sehemu, yani kuna sehemu tu atakwama.
Ana higo.
Nimetoka kuongea tu siku kadhaa nyuma na hicho hicho kitu kutokea.
Unajua Leila, mimi nakusaidia Yusuf. Sio wote ambao wanaokuwa kwenye makazi yao wanapata kile ambacho wanastahili kukipata.
unastahili kukipata.
Wakati mwingine kuna busara na hekima zinafanyika.
Ni kweli,
Hasa ni Mwakinyo alipaswa kuulinda mchezo wetu.
Of course.
Anajua amedhulumiwa, labda hiki kitu hakipendi. Anakwenda anapigana zake huko, baadaye yeye kama yeye sasa binafsi anaanza kudai haki zake kwenye sehemu husika.
Aje kuzungumza. Okay.
Sio tayari promotion zishafanyika, watu wamejua kuna mchezo, wewe unakuja unagomea, watu wote yaani kama unauharibu au unauchafua ule
Alafu unasema yeye
Na hiyo inaweza ikapelekea kumharibia mwenyewe pia.
mchezo.
Hakuna mtu ambaye anataka nidhamu ya hiyo.
Watu hata na mimi hata serikali yetu hii serikali yetu pia imeona kwamba kijana wetu sasa ni kama anataka kuvuka mipaka.
Anavuka mipaka sasa.
Mabega yanazidi kuwa juu zaidi sasa.
Hii ni kukutuna mabega hivi.
Yaani unapopewa
Mapembe yanazidi kukua.
Mapembe yanakuwa, ndio maana hata serikali pia katika swala hili naamini watajaribu kumtafuta kijana wao, watakaa naye chini, watamuelekeza.
lakini
Lakini David, kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hukumu ya Mwakinyo ya mwaka mmoja. Wengine wanasema kwamba Mwakinyo anapitia hata miaka miwili hajacheza pambano. Kwa ni kama vile hukumu kama vile ni imemfeva kidogo, yani mwaka mmoja. Yani changamoto ni milioni 1 pale.
Kwa hiyo hana la
Amna, watakuwa
Hana la
kupoteza.
wamepima.
kupoteza,
Changamoto milioni 1 kile anaweza kuta hata yeye anayo hiyo.
hana la kupoteza.
Basi hilo ni gazeti la Champions.
Sawa.
Kamati gazeti la Mwanasport katakiwe michezo na burudani. Anasema Simba yapewa refa wa Yanga, makocha wafanya umafia, wajipanga.
Sawa.
Ni ile gumzo ile ya mtaani, marefa refa refa, naona sasa limepata suluhu.
Sawa.
Anasema Minziro atoa angalizo ligi kuu, kocha huyu wa Tanzania Prisons. Anasema mara pap Yanga na Benchika bwana ni yule aliyewanyima rekodi.
Kocha wapi huyo? Katika kocha huyo.
Bwana, hiyo ukitaka kujua kocha wapi basi unaweza la Mwanaspoti.
Basi kamata gazeti la Mwanaspoti.
Haya.
Anasema nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo Adhabu mbali na kufungiwa, anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1. Kwa nini mumchukie Robertinho?
Watu wengi walikuwa wanataka Robertinho kocha aondoke.
Sasa hivi
Alikuwa hana performance nzuri, lakini maneno ni kama amebadilika,
wamegeuza mitazamo.
Yamebadilika.
kauli zimekuwa tofauti. Amepata ushindi Mbeya, jijini Mbeya kwa kuitandika Tanzania Prisons.
Ndio. Tanzania Prisons.
Lakini pia katika Liti, katika dimba la Liti pale Singida, ametandika Singida Fountain Gate na kuondoka na alama zote tatu. Kwa hiyo ukijumlisha amechukua alama 6 mkoani na anaongoza ligi tofauti dhidi ya mtani.
Kwa kifupi, kwa David Felician kwa kifupi amepindua meza.
Bwana
Amepindua meza na watu wengi kauli zao zimebadilika hivi sasa.
Yaani sasa hivi
Devi bwana, mimi nimeshindwa kujizuia Devi. Umeniuliza kocha wapi, lakini hapa ninavyoona hapa, huyu bwana ni Mwalgeria huyu. Ndio maana kuna Yanga wamehusishwa hapa.
Algeria. Ile timu ambayo Yanga anakutana nayo.
Naona ewa wamepangiwa ile.
Okay, sawa sawa.
Basi nimeshindwa kujizuia bwana.
Kwa hiyo umeshindwa kujizuia.
Basi mwana michezo, mimi nimeweka nukta kwa upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwana Sport pamoja na gazeti la Champion.
Nikushukuru sana Betha binti Kigoli Leila huyo. Leila bwana.
Chai ya jani.
Nini?
Chai ya jani.
Sawa, nikushukuru sana Betha Mswaga binti Kigoli huyo akimaliza kwenye upande wa michezo.
Felicia Mswaga.
Basi tuwashukuru sana wadhamini wetu. Sabuni ya Family Shine ikiendelea kufanya vizuri inatupa nguvu sana. Lakini pia GSM maduka yao yote, GSM Mall pale ukitembelea basi unajipatia nguo za michezo, kuna viatu, kuna mambo mbalimbali katika duka la GSM. Lakini pa upande wa miwani kule
Upande wa miwani tuna Clear Optics.
Clear.
Uptake.
Hao wanauza miwani, accessories zote, saa, pete, bracelets, miwani, kila kitu kipo pale.
Na kwa habari hiyo basi tuwashukuru na tuwatakie asubuhi njema.